Amina.
Karibu katika kipindi hiki cha maswali na majibu katika Biblia. Kwa majina naitwa Priska Didas Boniface, ni mtangazaji wa Akaniwa 04. Karibu tupatie jina na majibu pia kwa swali ambalo nitakwenda kukuuliza.
Asante sana. Kwa majina naitwa Method Lucas, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Shamaliwa.
Tuko na maswali, ni swali moja lakini limegawanyika katika vipengele viwili. Swali la kwanza linaanza kwa kuuliza, katika unabii mwaka 538 unatukumbusha nini kabla ya Kristo na baada ya Kristo, mwaka ule ule mmoja?
Asante sana. Unaposema au unapozungumzia mwaka wa 538 katika historia ya Ukristo kuna mazingira aina mbili. Kuna mwaka wa 538 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini pia kuna mwaka wa 538 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Kwaya ya vijana mko tayari? Kwaya ya vijana mko tayari? Kama hampo, kwaya ya watoto karibu.
Mwaka wa 538 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo inatukumbusha katika historia ya zile falme kuu nne za dunia ambazo ilikuwa ni Umedi, ilikuwa ni Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani na mwisho Rumi.
Kwaya ya watoto karibu.
Inatukumbusha mwisho wa utawala wa Warumi, wa Wababeli. Utawala wao ulianza mwaka wa 605 na ulikoma mwaka wa 538 usiku wa tarehe 13 mwezi wa 10 ndio ulikuwa usiku wa mwisho wa mfalme Belshaza. Lakini mwaka wa 538 baada ya Yesu Kristo unatukumbusha kwenye historia ya kanisa ndipo au ndio mwanzo wa miaka 1260 iliyotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo ambayo inakuja kumalizika mwaka 1798. Asante sana.
Asante. Nadhani mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki umeelewa majibu yaliyotolewa katika mwaka huo yamegawanyika katika majibu mawili, kabla na baada ya Kristo, mwaka 538 tarehe 13 usiku mwezi wa 10 538 Babeli kukomeshwa, ilikoma, si ndivyo?
Yeah.